Yeye kuwa balozi wa amani, ameteuliwa na Umoja wa Mataifa yaani UN kwa ajili ya tukio hili muhimu sana.
Huwa ni mbio za nchi nzima kuhakikisha amani na kupinga umaskini unafanyika, na mtu wa kwanza ambaye ni mlengwa atakuwa ni mwanamke, kwa sababu amani ikikosekana, mtu wa kwanza ambaye ataathirika ni mwanamke.
Nashukuru sana. Simesikia naitwa Ambassador Dr. Livingstone Bajagala. Kwa neema ya Mungu nimechaguliwa kuwa Eminent Peace Ambassador wa kwanza Afrika Mashariki. Lakini kabla sijaendelea kuongea, napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kutumikia kizazi changu na kutumikia Afrika, na sio Afrika tu lakini dunia nzima. Napenda pia kumshukuru Rais, Mheshimiwa Rais wa Tanzania, kwa sababu tukiangalia Tanzania ni nchi ambayo imepigania amani kuliko nchi zote hapa Afrika. Na sisi kama International Association of World Peace Advocates, ambaye ni mkono wa UN or affiliated to UN, tutaungana mkono na nchi na viongozi wa nchi. Sisi hatupigani vita kwa sababu hii shirika sio shirika la vita kwamba tutachukua gun, zinaitwaje, bunduki au bring a lot of confusion, lakini tunaongea, it is a dialogue. Tunatumikia watu kutumia dialogue, kutumia kuongea. Tunaongea amani, tunahubiri amani, tunaomba amani, tunatembea amani mpaka watu wote wawe na amani, kwa sababu kama hatuna amani ndani ya mioyo yetu, hata kwenye familia zetu hakutakuwa amani, na pia kwenye jamii hakutakuwa na amani, na pia kwenye nchi hakutakuwa na amani. Ndio maana ya International Association of World Peace Advocates. Ameniuliza swali ya kwamba kwa nini wamekuchagua wewe. Mimi mwenyewe ni mtu wa amani. Toka nikiwa mtoto mdogo nimekuwa mtu wa amani. Sina vita na mtu yoyote. Na miaka yote ambayo tumemtumikia Mungu na pia kutumikia jamii, wakaona ya kwamba nafaa kusimama kama Eminent Peace Ambassador wa kwanza East Africa. Kazi ambayo tumefanya, tumeombea nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Northern Africa, Southern Africa, hata nje ya Afrika, tukiomba amani. Na Tanzania hapa tumeomba amani na tutaendelea kuomba amani, tutaendelea kuhubiri amani Afrika Mashariki, tutaendelea kuhubiri amani na kuongea amani na kushikamana na viongozi wa mataifa haya ya Afrika Mashariki. Wametuita Kenya, Tanzania tuko hapa, Southern Sudan, Rwanda, Burundi, Congo DRC, lakini sio hapa tu, na nchi mbalimbali Marekani, all the Western world countries, Australia, Europe, dunia nzima. Lakini ningependa kuongea maneno machache kuhusu mpango wa UN hapa Tanzania. Tukitazama Tanzania, kulingana na census ya UN, wametuambia ya kwamba tuko milioni 65 na point nyingi nyingi hapo. Lakini cha kushangaza ni kwamba 50% wako below 18 years, 18 years and below, miaka 18 kwenda chini. 70% wako katika miaka ya 30 na kurudi chini, 30, between 30 and down. Wazee wakubwa ni milioni 12 tu kwa hizo milioni 65, na maana ya kwamba kuna kizazi kipya ambacho kinainuka. Kama hatutahubiri amani, hatutaomba amani, hatutaongea amani kwao vijana wanaoinuka, ina maana ya kwamba mbele hapo tutakuwa na nchi ambayo haina amani. Ndio maana tunaanza sasa hivi tudilu na hawa wakiwa bado wadogo, wakiwa wanakuwa wajue ya kwamba amani ni kazi. Mwalimu Nyerere alisema uhuru ni nini? Ni kazi, na amani ni kazi. Kwa hiyo tutaendelea na we encourage, we mobilize watu wote, wadogo, wakubwa, maskini, matajiri, tuungane pamoja, tuzungumuze amani, tutembee amani, tuombe amani, tuhubiri amani ndani ya nchi hii. Na mpango mkubwa wa UN hapa ziko kama 17, lakini kwa sababu ya muda nitaongea chache. Wanasema no poverty, wanapigana kusiwe na nini? Na umaskini, kwa sababu mtu akiwa hana hela hatakuwa na amani, hawezi kuwa na amani. Ndio maana kumetokea vita, vurugu, chuki, kwa sababu watu hawana nini? Hawana hela. Kama hauna hela lazima utakuwa na amani. Ndio mpango wa kwanza kabisa. Na mpango mwingine ni prosperity in all dimensions of life. We must have clean water. We must support the younger people. Yani tuwasaidie vijana, tuwasaidie wazee, tuwasaidie wanawake. Na tunamshukuru Mungu kwa mwanamke thamani ya kwamba wamesha pata maono ya hiki kitu ya kwamba kinafaa. Kwa hiyo nipenda kuwashukuru ndugu wanahabari. Mungu abariki Tanzania. Mungu awabariki.
Amin.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.